Karibu katika simulizi yetu nzuri ya President's Son season ya kwanza, ikiwa ni sehemu ya 35 ya simulizi hii. Mtunzi ni Amina Mwechaga anayepatikana kwa simu namba 0656564181 na kusimuliwa kwako nami Augustino Vedasto ninayepatikana kwa simu namba 0753052439. Katika sehemu ya 34 iliyopita tuliishia pale ambapo mganga akimtaka Agrey kumuua mzimu wa baba yake, la sivyo anaweza akarudi duniani. Akarudi duniani? Aliamaki Agrey, lakini mzee Gwisa akampuzia. Sehemu hiyo ya mizimu ni ya kutisha. Kuna miti miwili mikubwa, mmoja mwembe na mwingine mbuyu. Gwisa na mwanaye wakatoa vifaa vyao na kazi ikaanza ya kuimba na kuongea lugha ambazo Agrey hakuzielewa hata chembe. Ukatoka moshi mkubwa katikati ya ile miti, mara pap, mzee Mishao akaanguka chini ya miguu ya mwanaye. Alikuwa amevaa manguo meupe, anapamba masikioni na mdomoni. Damu ilikuwa inamchuruzika mdomoni, alikuwa anatisha pasi na kifani. Agrey akaanza kutetemeka kwa hofu, ikawa mpaka mzee Gwisa akamshtukia. Lile panga likawa halishikiki tena. Agrey, aliita mzee Gwisa kwa sauti, na kuitwa kule ikawa kama kitu kilichomuongezea hofu Agrey. Akawa anahema pumzi fupifupi, moyo unamwenda mbio, anahisi kama anataka kukata roho muda huo. Mzimu wa baba yake ukasimama na yeye akaanguka chini kwa uoga huku akitambaa nyuma nyuma. Nisamee baba, nisamee, akaanza kulia kwa sauti, kwani ule mzimu ulikuwa ukimsogelea kila hatua aliyopiga. Koda alichukua lile panga kali na kumkata kichwa ule mzimu. Papo hapo akayeyuka na isijulikane alipotelea wapi. Agrey bado yuko chini, hana hamu na chochote, kijasho kinamchuruzika hata jui nini kimetokea. Amka, kazi imeisha, alisema mzee Gwisa, na kisha akampa Agrey mkono na kumnyanyua juu. Tuliza hofu Agrey, tuliza hofu, ule ni mzimu tu, usingethubutu hata kukushika. Mzee alimpaka dawa Agrey na kipindi cha dakika tu ile hofu ambayo mpaka akawa anakosa pumzi ikatoweka, akarudi kuwa kama mwanzo. Mpaka akauliza, nataka dawa ya kutoonekana na maadui zangu, nilipe kiasi gani? Kado na mzee Gwisa wakaangaliana na kutabasamu. Walitabasamu kwani alivyobadilika Agrey utasema sio yeye aliyekuwa akijinyianyia mwanzoni. Gwisa akamshika bega na wakaanza kurudi. Hii dawa ina masharti makubwa sana na itafaa nikija Ikulu kabisa ili tuifanye kikamilifu. Hilo limeisha, basi tutaongea vizuri ili tuyajenge. Usiku huo Agrey alilala vizuri na hata yale maruerue ya baba yake yakaondoka. Asubuhi ilipofika wakaagana na mzee Gwisa kwa ahadi ya kuonana tena kwa mara ya pili, na kisha wote wakachukuliwa na gari la jeshi kwa siri na kupelekwa uwanja wa ndege. Agrey na mama yake waliingia Ikulu majira ya saa 5 asubuhi wakitokea Sumbawanga kwa mganga. Ijapokuwa Agrey tangu siku iliyopita alihisi kitu kutokuwa sawa, kwani mkewe hakumtumia hata ujumbe wa uongo na kweli kuuliza anaendeleaje. Lakini kwenye akili yake akajua labda ni kule kumpiga juzi ndiyo kosa. Mawazo yakawa Abi amenuna na akapanga amfanyie kitu ili afurahi, ikiwa hana hili wala lile kuwa mkewe alikuwa hayupo kabisa kwenye ardhi ya Tanzania. Ukimya wa Abi ulimtesa sana, na hapo alipokuwa amekaa akawaza itakuwaje asiponisamehe. Mawazo yalimwenda duru kichwani kiasi mpaka waliposhuka kwenye gari akaanza kumuuliza mama yake. Agrey alimwangalia Flora na kusema, Mama. Ndiyo mwanangu. Ndoa yako na baba ilidumu sana, takribani miaka 20 na kitu hivi. Mlifanyeje fanyeje? Kabla ya Flora kujibu, mhudumu wa Ikulu aliwaletea juisi na kisha akaondoka. Wao wakaendelea kutembea sasa wakielekea ofisi ya Agrey, huku akipishana na wanajeshi ambao saluti zilikuwa mikononi mwao wakimpa heshima Agrey. Siri ya ndoa yoyote mwanangu ni uvumilivu. Subira inatakiwa iwe kipaumbele chako kuliko kitu chochote. Kwa nini unaniuliza hivyo?
Ni kuhusu mke wangu mama. Naona kama namuudhi na kumkera na matendo yangu. Mama, mimi ni mwanaume na siwezi kukataa kuwa hiki cheo cha urais kimenichanganya kwa kiasi kikubwa sana. Najiona kama sio mimi tena. Ni kweli kabisa Agrey, umebadilika sana mwanangu, na kuna nyakati nasemaga labda sio wewe niliyekulea tangu ukiwa mchanga. Natamani nione siku ambayo utatawala kwa haki na sio mabavu. Wape wananchi demokrasia wanayoitaka, wachague mtu anayemtaka. Wasiponichagua je? Hayo yatakuwa maamuzi yao. Nchi ambayo haina demokrasia kamwe haina maendeleo. Na kusi baba, rudisha mawaziri ambao wanajua maana ya uchumi na kuiendesha nchi. Futa kauli yako kwenye hadhara na kusema kuwa hakuna demokrasia. Na hata kama uchaguzi ukiwepo, kumbuka unaweza kuiba kura. Flora alisema na ikawa kama mwangaza kwa Agrey na tabasamu likamtoka. Kumbe inawezekana kuweka uchaguzi, msingi ni kuiba kura za wananchi. Wakati wakiongea, mwanajeshi mkuu wa rais akatembea mpaka alipo Agrey na kumpigia saluti. Mheshimiwa Jenerali Mafuvu, nipe habari. Mkuu, mkeo hajaonekana tangu jana, alisema Mafuvu na kumfanya Agrey ashtuke sana kiasi hata ile glasi ya juisi ikabidi amkabidhi mama yake. Una maana gani kusema hajaonekana? Namaanisha tangu jana aliyotoka hakurudi. Kwa taarifa za walinzi wa getini, aliondoka kumpeleka Zuma hospitali. Flora akaingilia. Tangu lini tukaanza kwenda hospitali za nje? Mbona hii habari ina utata? Jenerali Mafuvu, hebu ongea kama mtu ambaye anajielewa jenerali, sawa? Mke wangu nasema ametoka, eti anampeleka mtoto hospitali na kuna hospitali kubwa tu humu ndani, ujue sikuelewi. Agrey akapandwa na jazba, sijui anaambiwa nini. Wale walinzi wa getini wakaitwa na kuhojiwa na wote wakabaki na hamaki wasijue wamefanya nini na ni kwa vipi mke wa rais aliwatoroka. Hamaki ikaivaa nyumba takatifu. Ikawa sasa ving'ora vya kuashiria uwepo wa dharura vikawa vinalia kwa mfululizo. Agrey akakimbilia chumbani kwake na kweli mkewe hakuwepo. Kitanda kilikuwa tupu kabisa na kikiwa hakijatandikwa kuashiria aliondoka kwa haraka. Nataka gari aliyoondoka nayo Abi itafutwe mara moja. Kamera za CCTV na za nchi nzima zifanye kazi na mke wangu arudi hapa. Agrey aliwafokea kikosi kazi chake na kuwaambia watawanyike jiji zima kumtafuta Abi. Hakuna aliyebaki hapo na magari ya jeshi yakaingia mtaani kumsaka mke wa rais. Agrey alienda mpaka ofisini kwake na akafika mpaka kidroo ambacho aliweka nyaraka zake za siri na Warusi. Kidroo hicho ambacho huwezi kukifungua mpaka namba ya siri. Alishtuka kuona kikiwa wazi na dokumenti zote zikiwa hazipo. Moyo ukamwenda mbio na nguvu zote zikamwisha. Hakukuwa na kitu ndani yake. Abi alikusanya kila kilichopo na kuondoka. Aliona sasa kweli amepatikana. Alipokumbuka kuna jalada la bluu chumbani kwao, akaanza kutoka mbio kuelekea huko. Kabla hajaufikia mlango wa ofisi yake, akapiga mweleka mkali na kule kuteleza kwa tiles zilizomo humo ndani. Akaanza kutukana tu. Fuck! Akajizoazoa na kuamka, kisha akaanza kuelekea chumbani kwake, ila ikawa sasa sio kwa mbio zile tena, ila kwa taratibu, maana ule mweleka ulimvunja nyonga. Alipofika ndani kwake, kwanza akajitupa kitandani akiugulia maumivu ya kiuno, moyo unamwenda kasi na akili siyo yake tena. Hapo kitandani anagaragara mpaka akaufikia ukingo wa kitanda, akaanza kusema, Abi, Abi, umefanya nini Abi? Abi, umetekwa na akina nani na sasa unataka kunisaliti mpenzi wako? Lakini moyoni alijilaumu kwa kule kumtesa siku za karibuni na kumuonesha hajali kitu. Akalitafuta jalada la bluu kila kona na asilione. Akajipa moyo, huenda Abi alishalichoma moto. Je, nini kitafuata? Hayo yote tutayafahamu katika sehemu inayofuata, sehemu ya 36. Asante.